Azam FC ambao sasa wanaingia dimbani, wako nafasi ya tatu katika msimamo wa TPL, alama 67, michezo 34, sawa na Young Africans waliocheza mechi 34, alama 80 katika nafasi ya pili, wakati Simba wako juu alama 81, michezo 31. Simba na Yanga wako karibu sana katika mbio za ubingwa. Azam matumaini yao yamefifia, lakini bila shaka wamepata nafasi nzuri sana ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo bingwa anacheza kombe la shirikisho barani Afrika na bingwa wa TPL anacheza CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wa KMC wakiongozwa na Captain Juma Kaseja Juma wakisalimiana na vijana wa Azam FC. Kumbuka KMC ni timu nzuri na kikosi leo cha Azam kule mbele Paul Peter na Danny Lyanga ndo wameanza, lakini Mudathir Yahya Abbas na Frank Domayo wanacheza katikati, na kwa upande wa KMC Omari Ramadhani na Hassan Kabunda wanatengeneza striking force katikati, Abdul Hilali pamoja na Masudi Abdallah, wakati Juma Kaseja ni goalkeeper, Sadala Lipangile na Ali Ali wanasimama kama walinzi wawili, wakati Aaron Lambo kulia, kushoto Salim Chuku. KMC ni timu ambayo haipo katika nafasi nzuri sana. Mwamuzi ni Nadi Mohamed hapa Dar es Salaam, line 1 Hamisi Changwalu, line 2 Kasim Panga, na mezani pale mwanadada Lulu Musha akiwa amevaa hijabu yake mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Agre Morris pamoja na Juma Kaseja wako pale. Agre Morris kwanza mapema, ngoma haijaanza, jezi iko sawa sawa. Nahodha huyo wa kikosi cha Azam Football Club. Na ukiangalia KMC wapo katika nafasi ya sita. Hii ni mechi ya 35 wanacheza. Tayari michezo 34 wameshacheza, wakishinda 10, wakitoka sare 15, wakipoteza michezo 9, alama 45. Bahati mbaya ni kwamba kwenye msimamo wa TPL timu hazijaachana alama nyingi. Angalia referee kijana mdogo Nadi Muhammad anasema kila kitu kipo sawa. Hello, karibu sana uwanja Azam Complex Chamazi, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara TPL. Azam FC dhidi ya KMC. Alama tatu zinakwenda kwa nani? Ni muda mfupi tu amekutana, siku sita tu zimepita, Azam akishinda 1-0 katika nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Naitwa Baraka Mpenja, utakuwa nami kwa dakika zote 90 za mchezo huu, tukianza na 45 za awali, lakini baadaye tutamalizia ngoma kwa dakika nyingine 45. Ali Ali Mudathir Yahya mwambia wapi niweke, anamwekea Enock Atta, anapenyeza pasi nzuri Paul Peter, Enock Atta tena, Atta anajaribu kuingia katika penalty area, Atta anaitoa nje ile, lakini Daniel Lyanga tapiga ile acrobatic kick. Dakika 10 zikiwa zimekatika, 0-0. Ni Azam tena. Pasi nzuri sana ile ya Wadada. Paul Peter sasa, Paul Peter na mgumu kweli kweli, anamwekea katikati ya dimba pale Agre Morris, gawa pande nzuri sana kwa Nicholas Wadada, ana drive uzuri Wadada, kata pasi nzuri sana, weka ndani kule Juma Kaseja, Juma na kata ile. Frank Domayo chumvi alitaka kunyunyiza chumvi machoni kwa Juma Kaseja, Wadada aliweka international pass, pasi ya kimataifa hii, lakini Juma Kaseja akawa yuko macho na kucheza shuti lile la Frank Domayo chumvi. Bruce Kangwa Ambrose piga pasi nzuri sana ile kwa Sure Boy Salum Abubakar Salim, katika umiliki mzuri sana, tafuta upande mwingine huku Enock Atta anamwekea mlinzi wa kimataifa Uganda Wadada Nicholas katika Daniel Lyanga, cheza basela ile juu.
Hamisi Changwalu asha kibendera kwamba ilikuwa ni offside. Yanga alikwenda juu akaganda sekunde kadhaa, akanyunyiza kichwa kile kaenda kula mtambao wa panya, lakini referee saidizi nambari 1 Hamisi Changwalu akasema ni offside. Kangwa Ambrose, Mr. Macontrol, Sure Boy piga pasi ndefu ile kumtafuta katika njia Paul Peter. Juma Kaseja amefanya makosa. Paul Peter! Ooh, what a miss! Ye mwenyewe anashika nywele zile kama kichwa kinamuwasha. Juma Kaseja akamwambia, vipi brother? Nini, tumia akili nenge nenge nini baba? Mlinzi yule alizembea, Paul Peter akaingilia katika njia ya Juma Kaseja, amechambua nje. Kangwa Bruce Ali Ali Lipangile sasa katika njia ile jaribu kuweka ndani kule, cheza Mwadini Ali Mwadini. Dakika 30, shot on target. Andika George Sangija on target, lakini Mwadini Ali Mwadini alikuwa macho kukwepa fedhea. Masudi bila bila, Azam Football Club dhidi ya KMC FC. Kabunda anakataliwa na Amo. Paul Peter sasa, Dan Lyanga in run. Yes, ni Lyanga, tuona atafanya nini Lyanga? Cheza Kaseja. Nani wa kuunganisha rebound? Hakuna. Mkongwe Juma Kaseja katalia Lyanga. Tandika mkwaju wa chini chini, Kaseja kaipangua ile. Paul Peter kuwa makini kufuatilia mpira utaenda njia gani. Shuabara ameng'ang'ania mpira ule. Mwamuzi asema hakuna foul. Sasa KMC nao wanataka kujibu mapigo. Anoke Omari Ramadhan weka kule Kabunda anajaribu kuunganisha, offside. Kasim Panga line 2 yuko serious kwambia weka hapo Kabunda. Yes, alikuwa ameotea Hassan Kabunda, na tayari line 2 alikuwa kwenye line ya mwisho, akamuona kijana kwamba amejenga kibanda. Sangija Abdul Hilal anaweka pasi ile, Kangwa Bruce anaupitia kama kipanga, lakini sio kipanga kwenye tamthilia Sultan. Kangwa anammegea Paul Peter. Paul Peter anamwekea Dan Lyanga katika umiliki, shindwa kuwahi vizuri mpira ule, ni Azam anaochukua tena. Dakika 45 zimekamilika kwa timu zote mbili kutoka suluhu 0-0. Mchezo mzuri, timu zote zinatandaza kandanda ama kabumbu murwa kabisa. Ilikuwa la mvuto sana. Juma K Juma alinusurika kufungwa na Paul Peter kutokana na makosa ya mlinzi wake, lakini bado vijana wa KMC wakiwa ugenini wamejitahidi kucheza kabumbu yenye ushindani mkubwa dhidi ya timu ya Azam FC. Bruce Kanga kwa kwenye kiwango kizuri sana dakika hizi 45 za awali, pandisha mashambulizi kadhaa, lakini pia Salum Abubakar Salum wamecheza upande wa kushoto na amejitahidi kwa kiasi kubwa sana kupiga vitu vyake vile, lakini mambo yamekuwa magumu bado, wakati mashabiki wakiendelea kuanikiza. Angalia Nicholas Wadada alikata pasi ile kijiko. Sure Boy fanya kazi nzuri sana, lakini pia alijaribu kucheza kwa mtindo wa acrobatic kick, nafasi ambayo alipata chumvi, lakini pia Wadada akajaribu kuipika ndani kule, Lyanga akacheza kichwa ukigonga mtambao wa panya. Hata hivyo mwamuzi alisema ni offside.
Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. Azam FC 0 KMC 0. Hii ni TPL. Wakati wowote mpambano utaenda kwanza kwa dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Wenyeji Azam Football Club dhidi ya KMC, mchezo wa TPL, ligi kuu kandanda Tanzania Bara. Tusubiri kuona kabumbu utaendelea kuwa nami Baraka Addison Mpenja. Frank Domayo Agre anapiga pasi ngumu. George Sangija sasa. Sangija! Kuda deki. George Sangija alikontrol akaachia fataki moja. Bahati nzuri tu kwa Mwadini Ali Mwadini iwe toka nje sentimita chache. Buyoya Sangija anamwekea tena Buyoya, anampiga chenga nzuri sana. Cliff anajaribu kuweka ndani kule na dive nzuri sana Mwadini Ali, wote save. Cliff Buyoya alichop cross ile, Mwadini akambamba nayo na kudhibiti mpira ule. Mabadiliko, Tafadzwa Kutinyu anaingia kuchukua nafasi ya Paul Peter. Mwonekano ameubadilisha Tafadzwa Kutinyu, zile bleach walada. Tafadzwa Rafael Kutinyu anapiga pasi nzuri sana, Enock Atta onside, atacheza Juma Kaseja, anaondosha mlinzi wake. Shambulizi zuri Azam wamefanya. Salum Chuku, KMC wanataka kujibu sasa, counter attack. Chuka na drive bado, anamwekea katika njia nzuri Omari Ramadhan na kwenda kwa golikipa Mwadini Ali Mwadin. Kata Kangwa Kutinyu anawekea Enock Atta, Ata anamwekea Kutinyu, anaingia Daniel Yanga, kona, alimtandika mkwaju unakwenda chini chini, ulikwenda kimo kile cha mbuzi. Juma ka dive, Sure Boy weka kona nzuri, ni goal kick. Yanga ameshindwa kuunganisha kona ya Salum Abubakar Salum Sure Boy. Enock Atta anajaribu kwenda bado, hata naruka kiunzi kule. Enock Atta cheza maridadi sana Enock Atta. Kiunzi cha kwanza yes, kikakubali, katandika mkwaju mmoja upande ule wa kulia. Mwajuma Kaseja alikosa target, Kaseja alidive kucheza mpira ule. Mudathir Yahya anatolewa, anaingia Kinge Stefani Mpondo. Agre Morris alishamwona Bruce Kangwa. Kangwa anawekewa tena, Kangwa anapita nao kama kipanga. Kangwa anajaribu kwenda bado, Bruce Kangwa. Kangwa anamwekea Sure Boy, lakini Tafaza pembeni kule, Enock Atta! Mama we mayo, Bruce Kangwa, Sure Boy akamwekea Enock Atta, akajaribu kutafuta far post, engo ya mbali kwa Juma Kaseja Juma, lakini amekosa macho sahihi.
Dakika 19 zimesalia bila bila mchezo wa TPL. Anamwekea Agrey Morris, Nicolaus Wadada, nyota wa kimataifa Uganda, Kitinyu Ata Wadada anamwekea Domaya na iacha ile, ni foul. Ali Ali yuko chini, mwamuzi ameiona. Coutinho Tafazu Rafael anamtafuta katika njia Dan Ruben Lianga. Lianga anamwekea Sure Boy kwenye goal line. Ali Ali anasimama uzuri, Enock Atta na dive mwenyewe, hata mwamuzi asema hapana. Ali Ali yuko chini. Dakika 12 zimesalia. Lianga angalia jicho pevu, sure alipress yule mpira lakini hakuwa na nguvu. Hata hivyo bado walinzi wanakula credit ama sifa zile, manake walikwenda kufanya coverage baada ya kuona Juma K Juma ameshakwenda maboya. Kangwa Bros, Sure Boy, Coutinho, Rayman Mgungila, Rayman cha mkwaju kutoka mbali kweli kweli. Lulambo, George Sangija. Sangija anajaribu kuweka, hakuna mtu katika nafasi ile. Agrey Morris, Rayman anaumiliki. Sabilo Sangija, wakati wa Idi Kipagwile anaingia kuchukua nafasi ya Ata Enoch. Rayman Mgungila, Sabilo anamwekea George Sangija, Rehani Kibingu anaichop ndani kule. Sabilo anajaribu kwenda cheza uzuri sana, nice diving. Hata hivyo ni offside. Hamisi Changwalu, mzee wa upara, ukiwa unatoka jasho hivi la kazi, dive uzuri sana Mwadini Ali. Wakati huo Hamisi Changwalu line one. Amo Coutinho, Idi Kipagwile, Coutinho penyeza pasi ile, Domayo! Good position ya Juma Kaseja, alikontrol na kuachia mkwaju ule ukaenda pale pale aliposimama Juma K Juma. Ilikuwa ni offside ile kwa mkono ule wa referee, ilikuwa ni offside ya mwisho na wameshindwa kutumia nafasi ya Azam. 0-0, dakika 90 zimemalizika, wamegawana alama tena 1-1. Kila mtu amepata alama mbili msimu huu katika michezo miwili ya TPL. Mechi ya kwanza 2-2 uwanja Uhuru hapa Dar es Salaam. Mechi ya pili 0-0. Kandanda safi yenye ushindani wa kutosha kati ya timu hizi mbili, lakini mwisho wa siku kila mtu ameambulia alama moja ambayo ni afadhali kuliko kupoteza zote. KMC wakiwa katika harakati za kuendelea kujiweka vyema Na sasa hivi wanafikisha alama 46, wanaendelea kusalia katika nafasi ya sita msimamo wa TPL, na Azam FC wanafikisha alama 68 katika nafasi ya tatu. Yanga nafasi ya pili alama 80, na Simba ni vinara wakiwa na alama 81. Na Azam amecheza mechi ya 35 akisaliwa na michezo mitatu, mojawapo ni dhidi ya Simba Sports Club, wakati KMC nao wamesaliwa na michezo mitatu baada ya kucheza mechi 35. Lengo lao ni kuendelea kusalia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo wamepanda msimu huu na ni timu ambayo inasakata kabumbu safi ikiwa chini ya kocha Etienne Ndayiragije Mrundi, ambaye ni miongoni mwa makocha mabingwa sana wa mbinu za kabumbu. Wakati huu Cheche anajaribu kuongea na vijana wake. Masudi Abdallah Kabaye ametoka naye kikosi kile cha pili cha Azam, unaweza kusema kikosi B ama kikosi chini ya umri wa miaka 20, kama ambavyo wametokea akina Kipagwile na vijana wako wengi sana, akina Gambo, wote ni zao la Azam. Wapo wachezaji wengi sana, na ndio maana ukiangalia salamu ni tamu, wanafurahia kuwepo hapa kwa sababu ni kama nyumbani hivi. Na hivi sasa twende kwa Ramadhani Ngoda Alwata kwa mahojiano.
Naam, zimekamilika dakika 90 za mchezo wa soka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, na imekuwa ni sare nyingine kati ya Azam na KMC kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza, lakini hii haikuweza kuzaa bao. Pengine nianze kuzungumza na mwenyeji Aggrey Morris kwa maana ya nahodha wa Azam Football Club. Morris, mchezo mwingine mnatoa sare dhidi ya KMC, kipi hasa kimekuwa ni kigumu pindi ambapo mkutanapo nyinyi wawili?
Mimi nataka kusema kwanza huu ni mpira. Kwa sababu kama ukiangalia mkicheza mechi baada ya mechi moja mkutana tena kwa vote lazima mechi itakuwa ngumu. Kwa sababu wao wameona, wamejipanga, wamejua uzuri wetu upi, wamefanya rekebisha makosa yao. Ila ninachosema napongeza wamecheza vizuri na sio kwa upande wetu tumecheza vizuri, ndio mpira uko hivi japokuwa inauma kutoa draw.
Awali kocha alikuwa anasema kwamba mnatumia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi ya kuelekea Ilulu kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Jinsi gani ambavyo mmeona mmepata kile ambacho mnakihitaji katika mchezo huu?
Mechi ilikuwa ushindani kweli, ukiangalia kweli yani siwezi kusema kama ni mazoezi, ni mechi. Ndio mpira uko hivi, tunakubaliana nacho, hatuwezi kupinga.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Asante. Kwaje?
Naam, huyo ni Agrey Morris Ambrose, nahodha wa Azam FC, lakini kushoto kwangu nina mlinda mlango mkongwe, mchezaji mkongwe kuliko wote katika waliocheza hii leo, Juma K Juma. Kaseja, mchezo kwanza umekuwaje kwako wewe, hasa kwa kuzingatia safu yako ya ulinzi ambayo imefanya leo hii Azam washindwa kufunga bao tofauti na mchezo wa kwanza?
Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kuingia uwanjani salama na kutoka salama. Na mechi iliyopita tulipoteza hapa kombe la FA. Nadhani mwalimu kafanya marekebisho makosa ambayo tulifanya katika mchezo uliopita. Leo tumeweza kupata pointi moja.
Wapi mnaangalia sasa baada ya mchezo huu? Mmetoka sare na kwa jinsi ambavyo ilivyo hesabu haziwaruhusu kuwania chochote katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wapi mnaangalia katika mchezo unaofuata?
Kila timu ina malengo. Sisi tuna malengo yetu na tuna focus kule kwenye malengo yetu, na tunaamini kwa michezo iliyobaki tunataka kila mchezo tupate pointi ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Wakati mchezo unaanza hasa mwanzoni ulionekana kuna makosa ambayo ulikuwa unayafanya ama kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa kwako. Nini tatizo kwa ukongwe ulionao na uzoefu ulionao kwako JK Juma?
Mimi sasa siwezi kujua kama kuna makosa nimeyafanya. Sasa labda wewe uniambie ni makosa gani ambayo mimi niliyafanya. Nitasubiri benchi la ufundi kwenye mazoezi, analysis ya mechi, watachoniambia nitakifanyia kazi.
Faida kwa walinda milango ambao wanakutazama, wanaochipukia na ambao wanacheza mpaka hivi sasa, kitu gani ambacho anakihitaji mlinda milango kuwa mkongwe na kutunza ubora kama jinsi ulivyokuwa wewe hivi sasa?
Mimi nadhani kwanza discipline, mazoezi, lazima utambue ndio kazi yako na ndio inakufanya uendeshe maisha yako. Kingine naamini walinda mlango wachanga wanaokuja wana enjoy wakiniona nacheza, kwa sababu kuna vitu vingi wanajifunza, na naamini niko tofauti na walinda mlango wengi sana.
Shukrani sana. Naam, huyo ni Juma Kaseja, mlinda mlango wa KMC na mchezaji mkongwe sana kwenye soka la Tanzania. Na imekuwa ni matokeo mengine ya sare kama nilivyotangulia kuambia awali, lakini hii ni ya bila kwa bila kati ya Azam FC dhidi ya KMC. Lakini Azam wenyewe wamesema wanatumia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi ya kuelekea kule Ilulu katika fainali yao ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya Lipuli Vana Paluhengo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam.
Takwimu hizo za mchezo huu Hakuna goli kwa timu zote mbili, Azam dhidi ya KMC. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 6-2, yale ambayo kulenga lango shots off target ni 8-4, kona ni 7-2, fouls ni 7-17, offside ni 3-5. Kadi ya njano imetoka moja kwa Salum Abubakar Salum Sure Boy, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda asilimia 59 kwa 41 za KMC, ingawa timu zote mbili zimegawana alama moja kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza wakitoka sare ya 2-2 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, kandanda imemalizika Azam Complex jijini Dar es Salaam. Azam 0 KMC 0. Bye bye.